Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Naibu Rais Kithure Kindiki amewarai wakazi wa eneo la Mlima Kenya wasikubali kuhadaiwa na wapinzani kumtema Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kindiki amesema kuwa wanaoendeleza siasa za wantam hawana ajenda yoyote ya maendeleo, ilhali wengi wao wamekuwa kwenye uongozi na hawakufanyia wananchi lolote. Haya ni huku viongozi wengine wa Kenya Kwanza wakiendelea kumpigia debe rais katika eneo la Mlima Elgon.
Mimi nawaonya, niliona siku ingine wamekuja hapa Nkobo kutusi sisi. Let them not try that. Sisi ni watu wa ungwana, sisi ni watu wa amani, lakini usilete madharau. Ama namna gani? Ukitaka kuja, fanya mkutano wako, uza sera yako. Ukimaliza kuuza sera, urudi nyumbani.
Wanasema hawana candidate, ati candidate yao ni kondoo. Si umeona hii watu tumewashinda? Ati wakiweka kondoo hapa na waweke William Ruto hapa, ati watapigia kondoo. Sasa candidate yao si ni kondoo?
Na siasa bado haijaanza. Hao wengine wacha ikianza watajikuta kule msituni. Mimi nimekaa na Mheshimiwa Ruto, akianza kutembea kukoroga siasa atakuwa huko, na sio atunamchagua kwa sababu nyingine, lakini kwa sababu yeye amefanya maendeleo ambayo imeanza kuonekana.
Nao viongozi wa upinzani wamekashifu kile